Karibu katika kurasa za mwisho kwa siku hii ya Jumamosi. Bwana Philipo Cyprian pamoja na Charles Abel, Faustin Mkeyenge, Philip Nkini pamoja na Judith leo hii katika uchambuzi wa magazeti ambayo yapo kwa siku ya leo. Hapa kulikuwa kuna kambi kadogo tu tulipoanza kipindi.
Mjadala tena bosi, si ndio tunaanza sasa hivi kipindi
Si mjana, si mlikuwa mmejificha nje ya nani ya kamera?
eh?
Nje ya kamera.
Mjadala upi?
Wewe umezungumza ipi?
Mimi nimezungumza vitu vingi hapa. Mimi nimezungumzia hapa winga Mkenya, nimezungumzia Aziz Ki, tumezungumzia Yanga ubingwa, tumezungumzia Mkenge kutokuwepo Mbeya leo hii. Kwa hiyo vitu vingi sana tumezungumzia.
Si anaenda na ndege?
Mkenge kukimbia Nairobi. Kwa hiyo vitu vingi tumevijadili.
Anaenda na ndege.
Mkenge kuwaibia watu nyama Mombo.
Umesahau kimoja.
Ah.
Alichukua nyama pale.
Kenge bwana, tunaenda Mombo, Pasco Kabombe akatangaza, jamani kuweni makini hapa Mombo kuna watu wezi. Mkenge akamwambia Kabombe, wewe watangazie watu wa Mombo kwamba wao ndio wawe makini wataibiwa. Sasa alichokifanya Mkenge ndo akaenda kuwaibia watu wa Mombo.
Nitakukumbusha, ngoja nisome magazeti ya leo yakoje, lakini nitakukumbusha kuna moja umesahau. Hili ni gazeti la Mwana Sports, wanasema wananchi, kwa maana kwamba kukiwa kumekucha leo hii Yanga anakabidhiwa kombe lake pale katika uwanja wa Sokoine, wanacheza na Mbeya City katika mchezo ambao Mbeya City wanasema lazima wafanye juu chini kuharibu sherehe za Yanga ambazo zitakuwa zimeshaanza, na pia kuna ratiba ndefu kuanzia kesho. Nitawasomea baadaye jinsi hiyo ratiba yao ilivyo. Lakini kile ambacho umekisahau lile, ngoja kwanza nisome gazeti hii hapa la Champion hapa. Katika gazeti la Champion, Simba wamepania. Huyu sio Mnyarwanda huyu.
Yupi huyo? Harrison Mwendwa huyo.
Washusha winga Mkenya. Huyu Mkenya.
Harrison Mwendwa.
Bwana, eti nikasikia jana jioni tena kuna mtu kaibuka Mwendwa Singida Big, ile jina nalo gumu. Singida Big? Singida Big Star wanamhitaji.
Kwani Singida wanaitaka nini Simba?
Bwana, ulisahau nani? Ulisahau kwamba hivi Ndemla alitoka uwanjani kishujaa ama alizomewa katika ile rafu yake? Yaani hicho katika hicho mlikuwa mnazungumza. Ndemla alitoka uwanjani siku zile mechi ya juzi ile dhidi ya Mtibwa.
Sehemu nilipokuwa nimekaa mimi alisomewa.
Sehemu lokaa wewe.
Yaani jukwaa nilokaa mimi alisomewa. Viti vya orange pa.
Sehemu alokaa Mkenge.
Kashangilia.
Ndemla kashangilia uwanjani bwana, huyu mtu anachoyo tu.
Ndemla shangilio kwa rafu ya kadi nyekundu.
Ndemla kashangilia uwanjani, eh? No, yani ujue muda mwingine watu wanatazama hata rekodi zako wewe zipoje. Tangu aanze kucheza huo mpira ushindani Ndemla ndio kadi yake nyekundu ya kwanza. Amekaa zaidi ya misimu 8 Simba hajawahi kupata kadi nyekundu. Ameenda tu msimu wa kwanza ndani ya Mtibwa amepata kadi nyekundu dhidi ya Simba. Kwa hiyo hata wana Simba wenyewe wanamuona kama huyu ni mwenzetu. Yaani hakuna sababu zile anatukanwa labda ama maneno amna, amepita pale
Walipiga mpaka na makofi.
kapigiwa makofi Ndemla.
Katika jukwaa lako
Nimeshamaliza babu.
kulikuwa mna makofi wala nini?
Sehemu nilikuwa nimekaa mimi viti vya orange, sehemu karibu na kutokea. Yeye Mkenge alikuwa amekaa sehemu gani? Asehemu alipokaa.
Tena sehemu nilikuwa nimekaa mimi ni sehemu ambayo unauona uwanja sehemu kubwa sana. Mimi nimekaa pale kwa waandishi tunapokaa
Ndio wapi katika uwanja wa leo?
Sehemu gani?
upande wetu waandishi.
Ukasema orange, wewe ulikuwa blue.
Eh?
VIPB pale.
Ukasema orange, wewe ulikuwa VIP blue.
VIP blue ndo upande gani?
Ndio hapo hapo VIPB pale naitwa.
Ndo upande wa waandishi pale. VIP B.
VIPB
Ndio nilikuwa nimekaa mimi hapa jukwaa kuu, waandishi tunakaa hapa.
Ukumuona Abel, ukumuona?
Sikuonana naye Abel. Na ndo nimejua leo kama naye alikuja uwanjani. Lakini hatukuonana.
Alafu ile jukwaa wanakaga sana timu pinzani wanacheza na Simba.
Alokaa jukwaa gani?
Aliokaa yeye Abel.
Alokaa nani?
Jukwaa VIPB.
Alokaa nani?
Alokaa Abel sasa.
Alokaa Mkeyenge,
Wanapokaga waandishi.
alokaa Mkeyenge siku hiyo ama alokaa Ndemla?
alivyokaa Mkenge
Sijui
Kwa mujibu wa Mkenge alipokuwa amekaa ndo ambao wanakaa wapinzani kwa mujibu wa
lile jukwaa lile jukwaa kwa sababu ujue lile ule uwanja wa Taifa kwa namna unavyotumika na timu hizi kubwa, ule umegawanywa katikati hivi.
sinakuwa
Huku rangi hii huku Huku rangi
Kwa hiyo pale walipokuwa umesema kuna ile kauli yako umesema walipokaa pale ni wapinzani walikaa.
Pale mara nyingi wanakuwaga wapinzani.
Wapinzani wa timu pinzani. Twende na hivyo hivyo wapinzani
Wapinzani.
Hapana, Filipo itakuwa sio sahihi.
wapinzani ngoja basi.
Ile ni sehemu ya waandishi wa habari bwana. Ni sehemu kabisa imewekwa kabisa hadi na mabenchi yale.
Kwani pale mashabiki hawakai
Lakini wanakaa pia mashabiki.
Mashabiki hawakai au wanakaa?
Wanakaaga, lakini ni official
Mashabiki wanakaa.
Ehe.
pale kwa ajili ya waandishi wa habari.
Lakini mashabiki pia wapo.
Ni kweli pale ni official, lakini kwenye mechi zile, mfano mechi kubwa zinachezwa pale, natolea mfano Simba na Yanga wanacheza.
Wanakaa.
Lile jukwaa wanakaa watu gani?
Ni nadra pia kumuona shabiki kwenye mechi ya Simba na Yanga pale.
Haya, twende na wapinzani. Wapinzani siku hiyo Simba wanacheza. Kwa hiyo kuna wapinzani, si ndio?
Ehe.
Timu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti yani.
Coast, Mtibwa, wanakaa pale yani
Coast, Yanga, Mtibwa wenyewe. Wanakaa eneo, wanakaa kuanzia eneo lile.
Na maana
Mnawasingizia tu wako.
kama mchanga.
Wanakaa kuanzia eneo lile kuja huku majukwaa mengine.
Kwa hiyo na Mkenge alikuwepo pale.
Wewe Filipo.
Kwa hiyo wale waliokaa pale walishangilia, walishangilia kwamba
Walimshangilia ndo anasema kwa mujibu wa Mkenge.
Coast mnawasingizia tu. Mpinzani wa Simba ni Yanga, mpinzani wa Yanga ni Simba.
pale.
Hojaelewa.
kwa siku ile si Mtibwa.
Hajaelewa
Hajaelewa. Sasa wanacheza Simba na Mtibwa.
Kwa walikaa Mtibwa.
Mashabiki wa Mtibwa wanakaa sehemu gani pale? Hawezi kukaa huku walipokaa huku huku, yani kushoto.
eh?
Wewe una uhakika wa Mtibwa wenyewe na mashabiki?
Lazima wataka, lazima si moja hapo walikuwa wameenda kukaa kuangalia mpira huko. Wapo, lazima watakuwepo.
Mtibwa na mashabiki tena kindakindaki, mmoja hapo Sisinho.
Kwa 50 kwa 50 tunaweza tukasema hivyo eh?
Basi tukubaliane tu 50 kwa 50.
Jukwaa lako 50, jukwaa lako 50.
Subiri, ujue uzuri wa hivi vitu. Hapa si tunachukua maoni kwa watu wengine. Hapa ujue tuko watu wanne huko mkoa wawili.
Hawajaona
Huyu kaona mechi, kaka ameona mechi, dada ameona mechi. Waulize. Watu wakwambia Ndemla
faul la kishujaa. La kishujaa au la legendari?
Mimi kwanza kwenye kuzomewa au kushangiliwa lazima niseme ukweli, hiyo mimi sijaona.
Hujaona.
Lakini naweza nikazungumzia lile tukio afu nikatoa maoni yangu.
Basi. Basi tunataka Mkini
tunachokitaka kazomewa kashangiliwa.
Mimi nilikwenda uwanjani, lakini niliangalia kwenye TV na tukio niliona.
uliliona? Uliliona?
Kinachonifanya nitoe 50 kwa 50 ni kwamba baada ya wakati Ndemla anaingia ndani alipiga makofi. Uweze kuwa umezomewa afu ukapiga makofi.
Unaweza kupiga.
Hawezi.
Unaweza.
Ndio maana nikasema yani yeye alipiga makofi kuonesha anashukuru. Inawezekana walimzomea wengine, wengine wakamshangilia, lakini wale ambao walimshangilia labda ndio waliwasupport kwa kupiga makofi.
Mimi Jumamosi ijayo nakuja na ushahidi hapa.
Judy, ukuangalia? Ukuona?
Unajua ile yani ukisikiliza unasikia kwa upande kama wa Simba ni yani wanashangilia. Yani ukiwa unasikiliza unaona kama kwa upande huku wanashangilia, kwa sababu huku wanakuwa wako upande huku wapo wachache. Kwa hiyo yani kelele zinazosikika ni za huku, ule upande wa timu
Wewe mwenyewe Filipo,
Mimi sikuliona.
husika.
Sikuliona. Mimi nimesoma kwenye peji yako.
Nimeandikaje? Nimeandikaje?
Lile tukio la rafu kweli katoka na kushangiliwa. Yaani inaonekana huyu ndio legendary, makala ndefu. Huyu ndio legendary. Yaani haijawahi kutokea kwamba mtu anacheza rafu anapewa kadi nyekundu anashangilia.
Ndio maana nimesemaje? Ukiachana na vitu vyote ambacho kilimemtokea Ndemla baada ya kutolewa, ni wana Simba kumuona zaidi huyu ni mwenzetu. Lakini ingekuwa tofauti. Mchezaji ambaye hajawahi kupita Simba anacheza ndani ya jezi nyingine, anamchezea vibaya mchezaji wa Simba, ndio akiwa anapita pale kwenda vyumbani, kaka joto jiwe anaipata.
Okay.
Lakini hata wana Simba akimwona Ndemla anamuona ni kama mtu ambaye ni mwenzetu, kijana wetu ametokea hapa kwenda huko.
Abel anasema kwamba atakuja na ushahidi wiki ijayo, si ndio?
Jumamosi.
Jumamosi eh? Inshallah Jumamosi wa kwanza. Kwa hiyo tunaweka kiporo.
Tuweke kiporo.
Ushahidi wa upi sasa?
Kuzomewa hajazomewa.
Yaani wewe Abeli wewe utoke kwenu uje utuletee ushahidi wakati mechi imeonyeshwa hapa Azam TV. Una ushahidi gani wewe Abeli?
Tumwache, tumpe uhuru kwamba ana ushahidi wake, si ndio? Kwa hiyo tusubiri kwamba nini ambacho anakwenda. Yanga wako leo hii ligi inaendelea eh? Michezo takriban kama mitatu hivi. Mchezo mkubwa ni wa kukabidhi kombe au kwenye editorial yenu leo hii naona gazeti la Mwana Sports likiwa lina alama nyingi za njano na kijani, lakini nyekundu hapa chini, tutasoma hapo baadaye.
Ndo mkubwa huo.
Ehe.
Ubingwa wa 28 wa Yanga kipindi hiki, Abel, unaonaje?
Ubingwa ambao wamestahili. Unajua bahati nzuri mpira unachezwa hadharani na tunaona kile ambacho kinatokea. Ukiangalia Yanga walikuwa wanaimarika kadri msimu ulivyokuwa unaendelea. Yaani walivyoanza mechi ya ngao ile dhidi ya Simba ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa upande wao, lakini wakaanza kushinda bao moja, na walivyoanza ligi walipata ushindi wa goli moja, lakini baada ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar tunaona jinsi gani ambavyo Yanga ilikuwa inaimarika siku hadi siku. Na hiki ni kitu ambacho wanastahili pongezi benchi la ufundi la Yanga chini ya Nasruddin Nabi pamoja na wachezaji, kwa sababu kucheza michezo 28 bila kupoteza tena katika nyakati ambazo wapinzani wanaonekana wameimarika, sio jambo rahisi. Kwa hiyo kimsingi Yanga binafsi, Yanga kama Yanga walikuwa walistahili. Ukiangalia takwimu zinawabeba katika kila eneo, ni timu ambayo imeruhusu mabao machache, mabao 7, na ukitazama katika timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ni timu mbili tu ambazo zimeweza kufunga mabao mawili dhidi ya Yanga, yani kwa maana mechi zote mbili, Biashara United na Namungo. Lakini timu zingine ama zikufunga goli lolote msimu mzima dhidi ya Yanga ama zimepata goli moja, bao moja moja. Kwa hiyo lakini pia Yanga ni timu mbili tu ambazo haijapata mabao dhidi ya hizo timu ambazo ni Simba, na kama inavyofahamika mchezo dhidi ya Simba maandalizi huwaga ni makubwa kwa kila upande kwa maana ya kimbinu na mambo mengine. Lakini pia mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City Yanga haikupata bao. Kwa hiyo kimsingi ni msimu ambao Yanga wameonekana wamestahili. Kikosi chao kilikuwa bahati nzuri kwao hawakupata wachezaji ambao walipata majeraha kwa muda mrefu, lakini changamoto, kitu kingine ambacho kimewasaidia nadhani ni udhaifu wa washindani wao ambao ukizungumzia washindani wa Yanga kwa historia mpira wa Tanzania ni Simba. Simba hawakuwa na msimu mzuri, injuries na ubora wa wachezaji mmoja mmoja umeonekana kutokuwa na mwendelezo. Kwa hiyo ni msimu ambao Yanga wamestahili na mpira umechezwa hadharani na kila mtu ameona.
Okay, hiyo ni tathmini ya Abel, na ukiangalia katika gazeti la Mwanasport unaweza ukaona, lakini tutaifungua hapo ndani. Lakini leo hii kuna mechi 6 ambazo zitachezwa. Mechi ya kwanza kabisa ikiwa ni Coast na Kagera Sugar, mechi itaanza saa 8. Mechi nyingine ya saa 8 ni Polisi Tanzania watacheza na Geita saa 8. Hiyo pia itakuwa katika kiamuzi chetu. Mbeya City na Yanga mechi itachezwa saa 9:30. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuona mbwembwe na namna ambavyo Yanga wanavyomaliza ligi kwa kupata kombe utaweza kuona. Kwa hiyo ni shughuli yao imewekwa saa 9:30 mechi inaanza. Nafikiri kuipa zaidi muda katika muda wa jioni wakati mechi ikiwa inakamilika. Biashara United wenyewe watacheza na KMC saa 10. Halikadhalika mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Mbeya Kwanza, wao watakipiga na Ruvu katika mechi ambayo itachezwa saa 10. Mechi nyingine ya usiku itakuwa ni pale Dodoma Jiji watakapocheza na Azam FC katika moja ya mechi ambazo zitakuwa ni nzuri na za kufuatilia mara baada ya hitimisho la mechi hizo zote kwa siku hii ya leo ambayo ligi inaelekea ukingoni. Kwa hiyo baada ya mechi hizi na Simba kucheza, lakini kwa leo timu hizi zitakuwa zimebakiza mechi moja moja
Na kushuka tunaweza tukawapata leo.
leo. Na wale wa kwenda pale kupanda ndege watapatikana, inawezekana leo.
Yeah, of course inawezekana, yani kuna possibility kubwa sana ikawa leo. Kama Azam anashinda maana yake anapanda ndege.
Leo hii.
Yeah, kama Geita anashinda maana yake anajihakikishia kupanda ndege. Anajihakikishia kwa maana kwamba iwapo ikitokea kwenye FA Coast hatachukua ubingwa. Kwa sababu gap la point kati ya Azam na Namungo ni 6. Maana yake kama Azam akishinda leo atakuwa gap lake ni 9. Kwa hiyo hata Namungo akishinda mechi zake zilizobakia hataweza kumfikia Azam katika nafasi ya tatu.
Haya, Mkenge, unaionaje sasa ligi inayokwenda mwishoni mwishoni? Tumemsikia Charles Abel akizungumza sana kwa urefu kuhusiana na hitimisho la ligi kuu. Bado michezo miwili roughly kwa timu hizi.
Nadhani kwa Yanga ni kazi hapo alipoanzia Chazi. Yanga sasa hivi amebakisha ligi mbili.
Michezo miwili.
Ligi mbili yani.
Ligi mbili.
Ligi mbili. Ligi mojawapo ni kumaliza msimu bila kufungwa, ambapo ana mechi mbili, moja anaicheza leo na nyingine utaimalizia dhidi ya Mtibwa.
Na inawezekana labda ikaonekana kama labda Yanga anaweza kwenda msimu mzima bila kufungwa, lakini tunakumbuka Simba aliwahi kuchukua ubingwa, lakini mechi ya mwisho kabisa Kagera alidondoka hapo uwanja Taifa akaja kutoboa tundu. Na ligi nyingine ambayo amebakisha ni ya ufungaji bora. Mpaka sasa hivi Mayele na Mpole wamekuwa wakiminyana. Tazama mechi ya mwisho Yanga anacheza hapa. Mayele alikuwa ni kama anaonekana na majeraha, lakini bado shauku yake ilikuwa anatamani kuendelea kucheza. Kwa hiyo unaweza ukaona Mayele leo anafunga, kesho Mpole anajibu, Mpole anafunga, Mayele anajibu. Kwa hiyo kumekuwa na mvutano huo. Target ya kwanza Mayele ambayo amesema ni kuipa Yanga ubingwa ambayo tayari ishafanikiwa. Sasa hivi ana target yake binafsi ya kwenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora.
Leo wote wanacheza.
Yeah.
Okay. Ratiba ya kupokea kwa
Bwana, na kuna ahadi imetolewa. Afisa habari wa polisi kasema yule Mpole wanamfahamu nje ndani. Kwa hiyo leo wasitegemee chochote kwenye uwanja wa ushirika.
Sasa na kule Mbeya City, na kule Mbeya City.
Kwa hiyo shida ni kufungwa na Mpole au shida ni polisi kufungwa?
Yaani yeye kasema yani kwamba hawatakuwa tayari, yani huyo Mpole asisahau kabisa kuifunga polisi. Kwa sababu ni kijana wao na wanamjua vizuri na wasitegemee chochote kutoka kwako.
Choyo tu hiyo.
Haya bwana. Sasa hapa kupokea kombe, shughuli kesho eh? Yanga wakimaliza leo si ni kesho?
Hapa
Saa 5. Shughuli kesho saa 5 kwamba timu inawasili saa 5 na asubuhi, saa 5:30 msafara unaondoka, alafu saa 6 viongozi wa matawi kuwasili, wazee pale Jangwani Jangwani pale, alafu saa 8:15 dua ya wazee na kwa wachezaji.
Apigwa mpunga.
Alafu saa 8:30 wachezaji kupanda juu ya jengo la makao makuu pale.
Kupunga pale watu watakuwa wanapunga pale.
Wanafanya kama nani vile Barcelona na Real Madrid. Haya, chakula kitafuata hapo, timu kuondoka Jangwani kwenda Samora. Alafu timu kuwasili Salamanda Tower. Alafu burudani pale itakuwepo. Burudani nani yupo? Yuko Chubi. Burudani nyingine yuko Sa J.
Mario.
Juma Nature huyo. Saa je, si Juma, si Juma Nature saa Kibla.
Mario mbona hujamtaja hapo au hayumo?
Alafu Made.
Madii huyo.
Ni Made eh?
Mdengereko Madii ali huyo, ukae huyo.
Okay, mzee wa Bwax. Haya, kufungua champagne, kufyatua mafataki, hiyo ni saa 1 usiku hiyo.
Kaka, tiba hiyo una peke yako.
Alafu kuna basi la wachezaji wazi, nimemsikia Manara akisema watu wakalifananisha ile basi sijui na Norwich. Ndio liko hivyo kweli? Wewe umeliona?
Sema pale wanatupiga pale.
Yaani sijaelewa. Hebu nifafanua, sijaelewa kabisa.
Lile basi ambalo lilikuwa linatembea mtandaoni, kiukweli lile watu wa designing walifanya kazi yao vizuri, ingawa pia bado kuna maeneo walijisahau kwenye namba za usajili zile.
So amesema kwani
Na zile pembeni wadhamini wale wa Norwich wakaachwa kama walivyo wale Aviva. Kwa hiyo Sasa sio mfano kwa sababu mtu kama Kindoki, Jimmy Kindoki tena una kwenye peji zake huko ndo
si mfano bwana Abedi.
Ndio analala nalo na anaamka nalo hilo.
umwambii kitu. Amka nalo kwamba hili ndio basi letu sasa tutakalotamba nalo.
Haya bwana, kwa hiyo hiyo ndo ratiba nzima ya Yanga, na kama kawaida tuko nao live kipindi hicho tutakuwa nao live Yanga kuweza kuchagiza kwa wanachama wake kwamba wao mwaka huu wamechukua kikombe kwa siku ya leo. Kwa hiyo usikose kufuatilia moja kwa moja urushwaji wa tukio hilo la Yanga.
Tutafuatilia.
Hautakuwepo.
Utafuatilia au utakuwepo eneo la tukio?
Ano mimi nitafuatilia kwenye TV.
Nilisikia habari za kidimbwi lakini hata sijaona kwenye ratiba. Nilisikia sijathibitisha.
Na farasi watakuwepo?
Wapi?
Farasi.
Sijui, mimi sina uhakika.
No, yani kuna vitu nilivisikia
Lazima
Sababu wewe unajua ile ratiba ya
alivisema msemaji.
Si yuko nani?
ndani sasa.
No.
Si yuko jikoni.
Katika redio moja.
Jikoni eh?
Sikiliza, katika redio moja.
Yuko jikoni.
Nimemsikiza nini? Msemaji wa Yanga Haji Manara anasema watakuwa na farasi kwa ajili ya kuhanikiza huo bingwa, lakini pia yani unajua farasi kicha kicha watatoka hapo watapita njia zote, lakini Hawataacha kupita na Msimbazi.
Farasi anatangulia mbele.
Ndio alikuwa anauliza.
Na wakipita Msimbazi kidogo pale watakaa kama dakika kadhaa hivi pale, watafurahia furahia pale.
Pale Kongo.
Msimbazi.
Ndio Msimbazi hapo. Ndio Msimbazi hapo.
Si pale shule ya Uhuru kama na Kongo ni hivi.
Sasa maana yake unatoka Kamata.
Kamata.
Mimi bahati nzuri nimeona ile ratiba njia yao.
Umeona ratiba,
Wanatoka airport, uwanja wa ndege. Watakuja mpaka Veta.
Kamata.
Veta wanakuja Kamata. Kamata hapo wanakata kona hapo. Ndio wanakuja na njia hii sasa ya Msimbazi hapa.
Msimbazi tena hiyo.
Wanapita hapa Msimbazi mpaka Jangwani. Wakitoka Jangwani wanaingilia Fire.
Lakini
Fire ndio Salamanda.
kabla kufika Jangwani kuna Pan Africa sijui nini nini pale.
Sasa pani sio tatizo kwa Yanga.
Usiwaingize bwana Filipo bwana.
Ngoja basi, ngoja kwanza, kuna Pan Africa. Wewe hujaona ratiba pale? Kuna Pan Africa sijui kuna watu wanasema kwamba hao wamezaliwa kutoka huku. Umeona? Kwa hiyo ndo wanafika Jangwani.
Basi ratiba ndefu.
Wengine wanasema wao walikuwa sio wapinzani zaidi. Umeona? Kwa hiyo yani kuna mambo mengi pale.
Lady Star.
Kwa hiyo yani unajua zile timu zimekaa kimkakati katika ile barabara. Kuanzia pale Msimbazi. Pale wapi? Big Bone pale ndio ile ipo. Ni Big Bone pale.
Ndio hiyo ndio Msimbazi. Hapo mbele ya Big Bone ndio nadhani kuna pani, jengo la pani.
Alafu sasa hiyo red sijui iko huku nani huku karibu na TFF huku au Mchikichini, si ndio?
Ndio.
Red iko Mchikichini. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo timu zimekaa
Kwani kote kote tunatafuta nini? Yanga wamesema ubingwa wao utaupitia Msimbazi pale, na wakifika Msimbazi watasimama kidogo. Yaani wewe utataja mpaka walifungwa na Simba goli 6, yule msemaji wao akasema sijui Simba sijui Wanyatiwi sijui nani nani wale.
Dar City.
Da City.
Dar City wale. Yaani hao Dar City sijui hao nani wengine, Lady Star, Pan Africa, yote wa nini hao? Yanga wamesema watapita pale Msimbazi, na wakipita pale Msimbazi watasimama kidogo, watawakoga watu mpaka kitoka hapo sasa tunaendelea Jangwani iko tena huko.
Okay. Haya. FIFA wameanza kuweka marungu Biashara na Geita Na bado kuna timu nyingine.
Safi sana. Kwa namna ambavyo inaonekana ni haya marungu yataendelea kwa sababu watu hawajifunzi kutokana na makosa.
Kabisa.
Kwa hiyo kama hawajifunzi kutokana na makosa, acha mamlaka ziendelee kuwapiga marungu.
Na namna ambavyo unavyomfukuza kocha na nini lazima kuwe na nini. Mimi
Yaani of course sio kocha tu. Unajua katika maisha ya kawaida, hata katika sisi binadamu makazini kwetu, huwezi ukaachana na mtu ambaye alitoa jasho lake na muda wake kwa ajili ya kufanyia kazi yako, ukaachana naye kiuni.
hata wachezaji.
Kwa hiyo kinachofanyika hiki sio sawa. Yaani ni lazima kama kuna uwezekano hata shirikisho la mpira wa miguu Tanzania likae na klabu za soka mara kwa mara leo linawakumbusha kwamba hiki kinachotendeka sio kizuri. Kwanza kinachafua taswira ya mpira wa Tanzania. Unajua leo hii kuna watu wamewekeza hela nyingi sana katika mpira wetu. Kitazama watu kama fedha ambazo zinawekwa na Azam TV kwa lengo la kuibrand ligi, kuipaisha ligi, leo tena unaibuka mtu klabu hailipi mchezaji. Na unaweza kukuta hata hizo fedha ni kiasi kidogo sana.
Okay. Tuje kwenye usajili. Wiki iliyopita tulizungumzia swala la
Aziz Ki.
kutiki.
Victor Akpan.
Asilimia, yani watu wangapi
Hawa ngapi waondoke?
waondoke. Wiki imegeuka. Tuanze na Simba katika ile list fao. List yako ile vipi inasomeka vipi?
Ile ya amna amna eh?
Ile amna list yako. Ulisema wangapi? 7?
Mimi nilisema watano.
Ulisema watano. Katika wale watano international pale,
Na wote walikuwa international.
wote international, ulitaja wote international. Katika wale watano
Ambapo kwa sababu bado tunaendelea katika wale watano, tayari kuna wawili, watatu.
Watatu.
Watatu official kabisa kwamba
Yani ile official washatolewa, wataje ambao wameagwa.
kuna Bwalya ameagwa, Wawa ameagwa, Morrison ndo
Bwalya.
Morrison bado mchezaji wa Simba.
Huyo naye unataka aondoke?
ni mchezaji wa Simba, lakini kwa namna hajaagwa bado, lakini kwa namna ya hali inavyokwenda, mimi binafsi naamini katika wale watano wangu au watatu tayari.
Basi hao wawili si ni wiki ijayo?
Hao wawili ni official wameagwa kabisa tayari.
Hao wawili waliobaki si watano.
Wawili bado tusubiri wiki ijayo.
Kwa hiyo tusubiri wiki ijayo tuje tukalazimisha mambo hapa.
Kabisa.
Au sio? Mkeyenge ulisema 8.
Mimi nilisema 8. Nilisema 8 hao.
8. Katika 8 Katika nane wale nane wamo hawa
Wamo kina nani sasa?
Waloachwa ambao tayari wameshaagwa.
wale ambao mpaka sasa hivi wametajwa, hatutaki
Ya miongoni mwa wale nane ambao nilisema last week ni pamoja na hao wawili ambao tayari wameshaondoka.
hawa wawili.
Yeah.
Na wewe unamreserve Morrison, si ndio?
Yeah, huyo nimemreserve.
Okay. Mkini alisema watano nafikiri.
Lakini naye watu
Ya, mimi nilisema watabaki wanne.
Watabaki wanne.
Wanne.
International watabaki wanne. Mpaka sasa hivi wamebaki.
Watabaki wanne. Mpaka sasa hivi wamebaki wale ambao nategemea kwamba watabaki.
Wamebaki. Judith
Mimi nilisema 8, lakini 8 hiyo ni pamoja na wazawa. Yaani 4 kimataifa. Kwangu mimi wawili wameondoka. Kwangu mimi wawili wameondoka, ila Morrison sikuwa nimemjumuisha kwa sababu bado ni mchezaji, na hata kuna sehemu nimeona kwamba kuna mtu nimemsikia amesema bado ana 80% hata ya kuzungumza naye. Kwenye listi yangu hakuwepo, ila wawili tayari ambaye ndio kuna Bwalya na Pasco.
na Pascal eh?
Yes.
Kwa hiyo Judy, unaamini kama Morrison anaweza kabaki Simba msimu ujao?
Yaani nimesema tu hivyo, lakini mimi wakati tunasema sikuwa nimemjumuisha kwa sababu nilikuwa najua bado ana mkataba.
Usimlazimishe Mkenge, usimlazimishe. Usimlazimishe Mkenge.
Umeelewa? Sikuwa nimemjumuisha.
Mimi nilisema wangapi?
Wao ulisema wanatakiwa kuondoka watatu.
Sikusema hivyo bwana. Mimi nilikubali tu yoyote.
Kaka ulisema watatu.
Watatu.
Mimi nakumbuka vizuri.
Abel alisema
Charles ndo alikataa kula nyama.
Mimi nilisema 6.
Je, wa kwake wameshaondoka au vipi?
Watatu.
Mimi nilisema 6. Yaani katika wale wa kigeni nilisema 6.
Katika usita wangapi katika wale walioondoka?
Katika walioondoka stari watatu.
hapo watatu unamzungumzia Morrison au?
Ndo mle mle.
Sasa Morrison angebaki Simba.
Ngoja bwana, mkataba unaishi. Inawezekana karibia.
Morrison hatocheza Simba msimu ujao.
Labda hiyo umhakikishie tu.
Na
Wahakikishie wewe.
kwamba
Morrison msimu ujao Simba hayupo.
Morrison ni Simba msimu ujao hayumo.
sawa, haina shida.
Haya wewe.
Lakini mimi ujue na kitu ambacho labda kinanitatiza. Ujue inawezekana sisi tunatabiri na wachezaji 6, 4, 5. Lakini mbona kama upepo unataka kupinduka hivi?
Hamna upepo wote kaka.
Yaani unajua kwa nini? Tumeona Bwalya ameagwa.
Wao wakaagwa.
Tumeona wao wakaagwa. Kama kuna wengine wanaotema hatujaona taarifa za kuaga kwao. Kesho Simba anacheza, wanaagwaje?
Zitatoka tu kaka.
Ina maana hawa wengine hawastahili kuagwa hata kwa mechi.
Wataka kutoka kwenye mechi ya kirafiki.
Nani?
Kaka, zitatoka tu taarifa.
Sasa mechi za kirafiki lini wakati watu wanaenda kwenye pre-season?
Hapo Mguto.
Huwezi jua leo.
Lazima waage kwenye mechi.
Hata kwenye mtandao.
Jua leo.
Kwani Simba ikicheza kesho, sana mechi nyingine ya mwisho?
Yaani ngoja nikwambie. Jamani ngoja nikwambie.
Alafu kwani utaratibu lazima waage kwenye mechi?
Mimi ngoja.
Yaani ngoja niseme.
Yaani mchezaji unamwacha lazima umwagiwe kwenye mechi.
Bwalya, ngoja kwanza. Yaani unajua kuna utamaduni ambao wao wenyewe ndio wametuzoesha. Bwalya anaondoka, tutautumia mchezo wetu dhidi ya fulani kumwaga Bwalya. Na ikatokea. Na taarifa ilitolewa siku 3 kabla. Ishu ya wao naye, taarifa imetolewa siku 3 kabla kwamba tutatumia mchezo wetu vile. Yaani ndio maana nikauliza. Inawezekana tu labda wanataka kupindua meza na kwamba wasiteme wengi au hawa hawana hadhi hiyo ya kuagwa kwenye mechi.
Da.
Mimi ngoja nikwambie nani Abeli. Mpaka kufika jioni leo akina Ahmed Ally wataweka bango la wachezaji wawili au watatu kuaga.
Ali.
Sasa ndo mimi yani hapo ndo napokuja kwamba hawa hadhi yao ni kuagwa kwa kupitia mechi.
Hilo ndo neno.
Hawa bwana we. Hata tukiweka Instagram
Si watabakiza
Bado
Bado
inatosha.
kuna mechi
kuna mechi mbili hapo Chazi.
Yaani
mbili.
Simba ujana mechi mbili ujue.
kama leo wataaga wawili, kesho wataaga wawili. Inawezekana mechi ya mwisho wakaaga watano, kwani wamewapangia?
Kwa tumemaliza hapo.
Wanakuja pale anapigwa makofi ya jamani.
Watakuwa wamemaliza na utaratibu.
Sasa unajua kuna yani
Alafu
Kuna wengine watakuwa nao mezani wanazungumza.
jamani,
kingine Filipo Nkini, hizo alichosema Chazi ni mazoea, lakini sio kanuni wala sheria ambayo
na hapa sisi
Sio lazima uage kwenye mechi.
ni mazoea.
hatuzungumzii kanuni.
Kwa hiyo
Yaani ndio maana nikasemaje kuna utamaduni ambao wao wametuzoesha.
Lakini kuna wengine wanaongeza.
Kwa mfano mara nyingi klabu zinatumiaga mechi ya mwisho nyumbani. Yaani mechi ya mwisho ambayo wanacheza nyumbani. Na hata ukiangalia jana Simba wamefanya matukio mengi sana ya kuonesha kwamba hii ni mechi yetu ya mwisho nyumbani.
Da.
Na hata kwa wenzetu tunaona kwamba wachezaji mara nyingi ambao wanaondoka mara nyingi wanatambulishwa katika, yani wanaagwa katika mechi ya mwisho nyumbani. Sasa ndio maana nikauliza, kwa mfano wewe leo unamwagaje mtu kwenye mechi ya Simba na Mbeya Kwanza wakati sio mechi yako? Yaani Mbeya Kwanza kwa mfano wewe ni wewe, tukio ambalo linakuhusu wewe, unaendaje kulifanya yani ugenini?
Ana point pia Abel.
Yaani sio, umenielewa? Yaani kwamba huyu alikuwa ni sehemu ya familia yako.
Sehemu ya mechi za ugenini.
Yaani kama unampa hadhi hiyo, Unaendaje kumwagia ugenini wakati kulikuwa na possibility ya kumwagia nyumbani?
Haya basi.
Labda mazungumzo yalikuwa hayajamalizika kwa sababu
Jambo moja tuliweke sawa. Hivi utaratibu wa kuaga umeanza msimu gani hapa kwetu?
Umeanza kwa Simba tu juzi,
Tuachane na Liverpool umeanza ngoja kwanza, sinauliza swali Walikuwa
Huu utaratibu umeanza zamani. Huu utaratibu umeanza zamani. Simba alimwaga Mgosi.
sawa.
Na katika kumwaga kuna wengine hawakuagwa. Yaani kuna ambao waliagwa na kuna ambao hawakuagwa.
Kuna wengine hawakuagwa.
Lakini mara nyingi hadi unaagwa. Yaani maana yake una hadhi. Yaani hilo ni swala ambalo lazima tulikubali.
legendary. Umekuwa
Umetumikia
Sio, unaelewa?
legendary.
timu kwa fulani.
Yaani wewe kuna kitu ambacho unaamini kwamba umekufanyia kitu kikubwa. Hata huko Europe unaona kuna wachezaji wanaondoka tu, klabu inamtakia tu heri. Lakini kuna wengine wanaendelea kabisa na mechi ya kuagwa. Kwa hiyo mara nyingi kuagwa kunategemea, yani kunategemea na hadhi yako. Ndio maana nikauliza.
Hivi Sadio Mane aliagwa?
Hajaagwa.
Kawishiwa tu bwana, tunashukuru hivi na hivi basi.
Kafika kule, kafika Bayern Munich, kapiga picha, kapima huko akaposti Liverpool. Wakaposti kwamba tunakushukuru nini nini pale chini.
Sasa jaribu kuangalia
Alafu akasema utabaki kuwa legendary.
Sasa angalia kilichofanywa na Bayern Munich. Yaani hadi watu yani mitandaoni mjadala ambao unaendelea. Yaani wanaamini kwamba tukio la siku moja la Sadio Mane ndani ya Bayern Munich. Yaani wanaamini heshima ambayo Bayern wamempa Sadio Mane ni kubwa kuliko kile ambacho Liverpool yani wamempatia ndani ya miaka 6.
Tutarudi kwako. Twende kwa Ally Bakari. Ali, huko mtaani mjadala mkubwa hapa ni sherehe za Yanga, usajili wa Simba. Simba hapa mchezaji kaonekana hapa katika gazeti la Champion kutoka Kenya. Pia Yanga yenyewe pia usajili na timu nyinginezo, pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, michezo 6 inachezwa leo hii katika viwanja tofauti tofauti, muda tofauti tofauti, kuanzia saa 8. Vipi huko mtaani, mashabiki wana kiroho kipi kuhusiana na haya matukio yote?
Naam, asante sana Philipo Cyprian kutoka katika studio zetu za Azam TV hapo maeneo ya Tabata. Sisi tumeamka vizuri kabisa huku nje na leo hii tumeamkia eneo la Buguruni hapa karibu kabisa barabarani, na hali ya hewa ilivyo hapa kidogo kulikuwa kuna mvua ya hapa na pale ambayo kiasi fulani ilitishia kusema kwamba inaweza tukashindwa kusoma magazeti, lakini sasa imetulia na magazeti yanasomeka kama unavyoweza kuona. Hii ni barabara inayoelekea eneo la Tazara kule eneo hapa la Buguruni, na magazeti ndiyo haya hapa, watu wameyazunguka hapa kama kawaida wakiweza kusoma magazeti asubuhi hii, wanavyoweza kudonoa yale ambayo yamechomoza. Na sisi kama kawaida yetu tunayatazama yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya michezo. Na hapa kuna magazeti Mwanaspoti lipo hapa, lakini pia kuna gazeti la Champion lipo hapa na magazeti mengine pamoja pia na gazeti la Wananchi Sport. Kwa hivyo kama ulivyotangulia kusema ya kwamba leo hii ni siku ya moto kabisa, kuna mechi 6 za NBC Premier League, lakini pia kuna swala la usajili kwa sababu tayari shirikisho la soka Tanzania TFF limeshatangaza tarehe hiyo ya kuanza kusajili kwa maana tarehe 1 mwezi Januari. Kwa hivyo heka heka za usajili zimeanza. Simba na Yanga tayari wapo wanatembeza rada yao katika nchi mbalimbali. Wameshaingia Zambia, wamemchukua Moses Phiri au ni Simba, lakini Lazarus Kambole au ni Yanga wameshamchukua tayari. Watu wapo tayari hapa kuweza kuyazungumza. Kwa uchache sana tuangalie yale ambayo yameandikwa katika haya magazeti. Kwa mfano gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika wananchi, alafu kuna picha kubwa kabisa ya wachezaji wa Yanga hapa na wameandika Mbeya kumekucha, Yanga kupewa ndoo yao. Hiyo ni sehemu ya habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema yule mwamba huyu hapa atua asubuhi na kauli nzito, mabosi Simba wamficha hotelini. Hiyo ni sehemu ya habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion lenyewe habari kubwa inasema Simba wamepania yashusha winga Mkenya da, na kuna picha hapa ya huyo mchezaji ambaye anatajwa kutua hapa Dar es Salaam. Anasema wamficha hotelini kishua, wampa miaka 2. Habari nyingine anasema Yanga yawaingiza chaka Mbeya City, yawabadilishia kikosi. Habari nyingine anasema Yanga yashtuka yafuata beki Ghana. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimechomoza katika magazeti haya. Kama tulivyotangulia kusema, pamoja na kwamba leo hii kuna mechi 6 za NBC Premier League, lakini macho na masikio ya watu yapo pale Sokoine saa 9:30 Young Africans atakuwa mgeni wa Mbeya City. Mechi hii ndiyo mechi ambayo Yanga atakabidhiwa kombe lake na shughuli itaanzia hapo na kurudi Dar es Salaam Kesho hapa. Labda tuzungumze na mashabiki wa soka waliopo hapa ambao walikuwa wanachungulia baadhi ya habari katika magazeti yao. Kaka, habari yako?
Salama.
Hali yako vipi?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mfaume Yusufu.
Tazame huku, tazame kule.
Naitwa
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wananchi.
Kwa maana ya Yanga, si ndio?
Ndio.
Bana, Yanga leo hii wanacheza na Mbeya City pale Mbeya, na mchezo huu ndio utatumika Yanga kukabidhiwa kombe lake. Kwanza huu mchezo wewe unautazamaje?
Mimi huu mchezo nautazama kwa hali ya juu kwa sababu leo sitaki kuchafua hali ya hewa. Leo nachukua ubingwa alafu nampiga mtu nyingi.
Mbeya City wenyewe kupitia mchezaji wake Paul Nonga anasema hata kama mtamfunga goli 4 lakini wao wanaweza wakashinda goli 5, mwisho wa siku ushindi uende kwao. Wewe unazungumziaje kauli hii?
Yule mtoto mdogo tu kwanza nimemlea mwenyewe. Hana ubavu wa kufurukuta ndani ya Yanga. Yanga usajili wake wa mwaka huu mzito, unatisha.
Kwa hivyo usajili tu unakuaminisha kwamba unaweza kumaliza ligi bila kufungwa wewe.
Na timu ya aina yoyote kashindwa Simba nini yeye, yule mtoto mdogo tu.
Simba umetoka naye sare mechi zote mbili katika michezo ya NBC Premier League.
Ndio ilosababisha kutokana na sare hiyo ndio ilonipa mimi ubingwa.
Wewe mwenyewe umeshindwa kumfunga Simba.
Mimi nimeshindwa kumfunga lakini nimechukua ubingwa kutokana na sare. Ingenifunga mimi nisingepata ubingwa.
Kwa hivyo wewe mwenyewe kwanza umejiandaje kuupokea ubingwa kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam kesho?
Mimi kuanzia saa 12 kesho niko uwanja wa ndege.
Yaani siku nzima utaiweka kwa ajili
Kwa ajili ya sherehe yangu kesho, kwa sababu mimi nina furaha kesho kupindukia, kwa sababu kwanza usajili niliofanya mwaka huu watu wote wanaujua. Usajili mkubwa sio wa wachezaji. Kwanza nilianza kumsajili Manara. Niyo chachu ya kunisababishia mimi kuchukua vikombe vyote.
Unataka kusema kwamba mchango wa Manara ni mkubwa zaidi katika ubingwa wako?
Hauwezi kuelezeka kwa mtu aina yote asiyojua ndio anaweza akamzungumza Manara ni mtu mdogo, lakini Manara katika mpira wa Dar es Salaam hapa, wa jiji hili la Tanzania, Manara ni mtu mkubwa na ndio aliosababisha mpaka kuchukua vikombe vyote.
Tayari mshamchukua Lazarus Kambole kwa ajili ya msimu ujao, na inatajwa takwimu zake kidogo zinatisha tisha, hazipo sawa. Wewe unaonaje usajili huu?
Mimi Kambole yule kama ni mtoto tu tumetangaza, lakini wangoje vyuma vitakavyoshuka mpaka wenyewe watakwenda kuchekea chooni.
Sawa, huyu ni shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba labda azungumze. Shabiki wa Simba, shabiki wa Simba mwingine asogee. Bwana wewe mambo vipi? Hii jezi ya timu gani kwanza hii? Maana umeifunika hapa.
Mi Yanga.
Wewe ni Yanga? Umejiandaje kupokea ubingwa wa timu yako kesho?
Ubingwa kesho nimeupokea vizuri. Nimeupokea vizuri tu.
Sawa, shabiki mwingine wa Simba, shabiki mwingine wa Simba. Shabiki mwingine. Bwana sogea hapa. Mambo vipi bwana? Muda mwingi hapa umekuwa ukimsikiliza huyu bwana akitamba na timu yake ya Yanga. Unaitwa nani wewe?
Bwana mimi naitwa Godfrey.
Hebu angalia kule wakuone nyumbani kwanza. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Fabian.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama. Mimi mnyama.
Okay, shabiki wa mnyama, umeshinda mechi tatu mfululizo hapa chini ya kocha Suleiman Matola. Kwanza ushindi huu wa timu yako katika hizi mechi tatu za mwisho hapa kabla ya mechi ambayo inaenda, unauzungumziaje?
Sisi kutokana na sisi jinsi tulivyo ni kwamba Simba sisi hapa katikati tumepita changamoto ambazo ni kama mnavyojua kwamba sisi tumechukua ubingwa miaka 4 mfululizo na hakuna timu ambayo haiwezi kufungwa. Na ndani ya mwaka huu ambao tulikuwa tunafukuzia ubingwa wetu wa 5, tumepitia changamoto hapa na mambo ya mpira, hakuna timu isiyofungwa. Na wenzetu hapa ndani ya miaka 4 ambao walikuwa wachukui wao nao walikuwa wanajipanga. Sasa kwa bahati nzuri ni kwamba nao kwa upande wao wamejipanga ndani ya mwaka huu, nao wamejipanga sawa sawa, baada ya kuona kwamba tumekosea wapi, sisi nao tujipange, na wakati wamefanikiwa.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba wakati nyinyi mnachukua ubingwa ile mara 4 mlikuwa mnajisahau kwenye kujipanga na ndio maana wenzenu wameweza kufanikiwa.
Ina maana kwamba unapochukua ubingwa wewe, unapofanya vizuri wewe, ina maana kwamba mwenzako naye anaangalia, bana vipi, mimi nakosea wapi mpaka huyu mwenzangu anafanikiwa. Kwa hiyo maana kwamba naye anajipanga. Pale unapokosea wewe kidogo, naye anajirekebisha. Pale sasa mnapoingia tena awamu nyingine, unapokwama tu yeye unakuta muda huu anajipanga. Sasa unapokosea unakuta ameshajirekebisha hapo hapo moja kwa moja. Sasa inawezekana sisi tumeteleza kwa namna fulani, unavyojua sisi tukawa tumeteleza ndani ya msimu huu, na wakawapa nafasi wakachukua.
Umebakisha mechi na Tanzania Prisons, lakini pia umebakisha mechi na Mbeya Kwanza. Mechi hizi zote ni za ugenini. Una uhakika utaweza kuendeleza wimbi lako lile la ushindi ambalo umelifanya hapa katika mechi tatu za katika dimba la Benjamin Mkapa?
Ni kitu ambacho bana hata wewe mwenyewe unakiona. Kwa bana mimi sasa hivi bana, sasa hivi ni dozi tu kwenda mbele. Hakuna mtu ambaye anaweza nikambakiza. Ni dozi tu.
Kwa hiyo kwamba hata huyu anayechukua ubingwa sasa hivi angeingia katikati hapa, angekutana nao.
Wewe bwana wewe, hebu rudi hayo maneno. Kwamba Yanga angeingia katikati hapa
Katikati hapa jinsi ambavyo naenda kumaliza hivi, angeingia yeye, angekutana nalo.
Wapo na mzuka wa ubingwa ndugu yangu.
Mzuka wa ubingwa mimi nisingeangalia. Maana mimi hata sasa hivi natamani ya kwamba hata ubingwa wao hata wangeingia ni nini.
Wakati Yanga anashinda kwa mabusu.
Bwana ndugu yangu hapa anacheka. Hebu sogea hapa. Wewe unacheka. Wakati mwenzako anazungumza wewe ukawa unacheka. Mambo vipi kwanza?
Fresh kama kawaida.
Kitu gani kinakuchekesha katika maneno ya huyu bwana?
Ameongea kishabiki zaidi, yani hajaongea kiufundi wa mechi.
Neno gani hapa limekuwa la kishabiki zaidi?
Kusema yeye wakati anajipanga maana wakati Yanga anashinda mechi zake na yeye anacheza na mechi zake pia anashinda. Kwa hiyo kazidiwa maarifa.
Lakini anasema ya kwamba kwa moto wake alioonyesha alipiga tatu, alipiga tatu afa akapiga mbili. Ungejichanganya tu ungeumia. Ni kweli?
Na ndio maana nikamjibu nikamuuliza wakati mimi nashinda na yeye anashinda zake alikuwa mahabusu. Tumeanza ligi sawa au?
Jamaa anasema inawezekana kwamba muombe mechi za kirafiki ujichanganye hapa uone cha mtema kuni.
Yaani mimi hata saa 12 asubuhi.
Mechi yako ya leo hii kule Mbeya dhidi ya Mbeya City unaizungumziaje?
Maana mechi leo ngumu. Mechi ngumu. Japokuwa hakuna cha kupoteza. Yanga hana cha kupoteza wala Mbeya City hana cha kupoteza.
Dhamira yenu nyinyi kumaliza ligi bila kufungwa?
Ndio lengo.
Na unaliona hilo linaweza likafanikiwa?
Bila shaka.
Kitu gani kinakupa nguvu kuamini kwamba utafanya hivyo?
Ujue shehe wangu tusimsifie nyoka urefu, ule mwingine mkia tu. Sawa bana. Ujue nani Simba, nani Yanga. Yanga ni timu ambayo imejipanga kila idara. Safu ya viungo, mabeki. Ndio maana kinachotupelekea mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo. Tuna forward kali, tuna magoli, idadi ya magoli mengi mengi mengi. Ina maana hata ingetokea kufanana pointi na Simba, bado sisi tuko kileleni zaidi kwa ajili ya magoli. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana live kabisa.
Sherehe za ubingwa kesho, wewe umejiandaaje kuipokea timu yako kuhakikisha ya kwamba jiji hili linakuwa green na yellow?
Yaani si hata nashindwa hata kuelezea kutokana na hilo. Ujue unapozungumzia ubingwa wa ligi ni kitu ambacho kipaumbele katika nchi yoyote duniani. Na ndio maana tunaona wenzetu pale Real Madrid wanaposhangilia ubingwa wa kwao wa ligi ya ndani kana kwamba wamechukua ubingwa wa sijui nisemeje sijui wa nchi ndio hivyo. Kwa hiyo ubingwa ni kitu ambacho sherehe ambayo tumeiweka sio nchi hii. Yaani tunaonyesha surprise ya ajabu. Hajawahi kuona.
Sawa, hebu tuzungumze na shabiki mwingine wa Simba. Baba, hapo ulikuwa unamsikiliza huyu bwana. Wewe shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba. Mbona kinyonge sana baba? Umeshinda mechi tatu mfululizo.
Ndio.
Nini shida inakufanya wewe kinyonge na kati mechi tatu hapo mfululizo? Sako kauwasha kweli kweli.
Mimi sio mnyonge. Isipokuwa timu yangu ilikuwa tuchukue ubingwa. Lakini kitu ambacho kilizofisha mimi nilivyoziona mimi kwenye timu yangu, mashindano haya mawili, kuna yale Afrika na hii hapa. Sasa kule tunakabiliana nao, tutaka tufike nusu fainali au fainali, na huku tunataka tuchukue ubingwa, lakini nguvu ilielekea kwanza kule nusu fainali. Sasa huku kawa tunateleza. Hicho ndio baki nilichoona mimi kwamba kitutuzofisha.
Kwa hivyo wewe
Sasa baada kutoka kule kumaliza ile ubingwa kwamba tumefikia wapi, ndio tumefika hapa sasa, tunapiga tu 3, 4, 5.
Lakini misimu iliyopita ulikuwa unafanya vizuri kimataifa na bado ulikuwa unafanya vizuri katika ligi ya ndani.
Timu zingine zote zilikuwa dhaifu. Yanga sasa hivi timu ambayo kidogo imejipanga.
Kwa hivyo unazungumzia kwamba Yanga mwaka huu amejipanga zaidi kuliko Simba, sio?
Tuko sawa.
Lakini mmeshindwa kuchukua ubingwa.
Tumeshindwa kuchukua ubingwa kutokana na sisi tulikuwa mambo mara mbili, yani vitu viwili kwa pamoja. Lakini kama tulikuwa wote pamoja tu tungechukua ubingwa.
Sasa misimu inayokuja wote nyinyi mtakuwa mnaenda kimataifa.
Hii baraa lazima tuchukue ubingwa.
Tayari mmemtangaza Moses Phiri, mlimleta pale Benjamin Mkapa siku hiyo mkamtambulisha. Ni mchezaji ambaye takwimu zake zinaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri. Unaitazamaje timu yako katika msimu ujao?
Msimu ujao timu itakuwa nzuri kwa viongozi jinsi walivyojipanga. Naambia tutulie, wanasajili timu ambayo mtahakikisha kwamba kila kitu kinafanya sawa.
Baraka Mpenja anasema mechi za Simba hizi za mwishoni ni za kumwagilia moyo. Wewe unazizungumziaje mechi zilizosalia hizi mbili dhidi ya Tanzania Prisons na Mbeya Kwanza?
Zote wanapigwa tu. Yaani hatuna mashindano mengine yote zaidi ya hizo mechi. Tunapiga tu, tunafua tu.
Shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga. Bana sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Yaani umekaa yani kibosi kabisa na mikono kaweka mfukoni kabisa. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Imani Mlungu.
Bwana, umemsikia huyu shabiki wa Simba anasema wewe si msimu unaokuja huu utaenda kimataifa?
Yes.
Na yeye ataenda kimataifa?
Yeah.
Alifeli yeye kwa sababu alikuwa amewekeza zaidi kimataifa. Je, msimu ujao wewe unavyoona moto wako utaendelea hivi hivi mbele ya mwenzako?
Mimi nafikiri moto wangu utaendelea kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza nina kikosi kizuri. Umeelewa eh? Na kikosi kizuri ambacho kina uwezo wa compete na timu zingine barani Afrika. Kwa hiyo sina shaka kwamba naweza nikafika katika hatua ambayo Ni level ya juu kuliko pale ambapo labda nilishia kipindi kilichopita. Na hawa jamaa Simba walichukua ubingwa huu kwa sababu kulikuwa kuna timu ambayo ingecompete pamoja na wao. Umeona? Walikuwepo wanaonekana kama ni wazuri sana, lakini kwa sababu walikuwepo misimu minne iliyopita hii, walionekana kama ni wazuri kwa sababu kulikuwa kuna timu ambayo ilionekana kwamba inaweza ikashindana nao. Ni kweli timu zilikuwa dhaifu, ukiangalia udhaifu wenyewe ulichangia na timu kutokuwa na vipato. Lakini Azam walivyoweka lile donge nono, si ndio? Hakuna klabu ambayo imelalamika kuhusu usafiri wala wachezaji kugoma kwa kutokupata mishahara. Ndio maana timu ikaonekana nani, ligi ikaonekana ni ngumu na wao wakaonekana kwamba sio wazuri, kwa sababu kila timu ilicheza kwa kugangamala. Ndio maana hata sisi tulipokuwa tumeongeza wachezaji wale ambao tuliwaongeza kwenye dirisha lile dogo, si ndio? Tukapata nguvu, umeona, tukawazidi, na ndio maana tumechukua ubingwa. Yanga ni timu ya vikombe siku zote, na tumesharejesha hadhi yetu.
Umeitaja Azam hapo kwamba imeweka fedha katika ligi na kuifanya ligi hii kuwa bora zaidi.
Yeah.
Sasa hivi hapa wanakutazama wafanyakazi wote wa Azam na mabosi wa Azam. Hebu neno lako la shukurani kwa Azam TV kwa kuweka fedha katika ligi hii.
Kwa kweli nawapongeza sana, kwa sababu kitendo cha kufanya hivi kinaimarisha vilabu vyetu, na vilabu vyetu vinakuwa haviwezi kulalamika kuhusu nini? Kuhusu masuala ya usafiri na posho za wachezaji pamoja na mishahara yao. Na ndio hata kwanza tumeshaona hata msimu huu unaomalizika sasa hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa kweli nawapongeza sana, waendelee kufanya hivi, wajitokeze na wengine pia kwa ajili ya kudhamini vilabu ili viweze kuwa na ushindani zaidi.
Sasa wewe kimataifa huo unapepesuka msimu huu kwa namna kikosi chako kilivyo, unahisi utafanya vizuri?
Yaani kweli na kwanza ukiangalia tunaongeza sehemu ambazo tunatakiwa tuongeze wachezaji. Tunawajazia tu kwanza. Tunachomeka, tunachomeka, tunachomeka. Alafu ninaamini kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa sasa hivi watatufikisha mbali kimataifa. Na ninauhakika kwamba kimataifa mwaka huu lazima nifike nusu finali. Hiyo uhakika kabisa, na uhakika 100% yani. Nina uhakika.
Na kwenye ligi je?
Kwenye ligi nafikiri
Au utawekeza kimataifa ufike kifinali?
kwenye ligi nipo, si ndio? Lakini naamini kwamba ligi inayofuata sasa, naamini ya kwamba nachukua tena. Yani sioni mtu ambaye anaweza kanipa challenge kwenye ubingwa huo.
Yaani nusu finali kimataifa, alafu huko kwenye ligi unachukua kombe.
Yes, nachukua tena. Maneno haya naomba watu wayachukue vizuri yani, nachukua tena.
Bwana Philipo Cyprian na jopo zima hapo la kurasa za mwisho, jamaa anasema msimu unaokuja kimataifa anafika nusu finali kwa maana ya Yanga hiyo, lakini katika ligi anachukua tena. Maneno yake anasema tuyafanye haya maneno,
Wayachukue. Wayachukue vizuri.
Tuyaweke kwenye rekodi.
Yawekeni kwenye rekodi kabisa.
Turudi tena hapa msimu ujao tuje tukuulize.
Yes.
Basi sawa. Bana, kuna jamaa kwa anatikisa kichwa. Hebu njoo kwanza. Unataka kusema nini wewe?
Mimi napenda kutengua kauli ya mheshimiwa hapa, awe na akiba maneno tu.
Hebu tazama kule sasa ili wakuone unapomwambia.
Sawa. Yeah. Mheshimiwa hapa mtani wangu awe na akiba maneno.
Kwa nini?
Kwa sababu maisha haya bwana ni kama gwaride. Sisi tulichukua kombe kwa misimu minne yote mfululizo, lakini msimu huu tumegeuka. Mguu pale mguu sawa, nyuma geuka, tumekuwa nyuma, wenyewe wamekuwa mbele. Kwa hiyo naye asijitambe sana. Mimi nasema hivi, Yanga msimu huu, si ndio kimataifa huko afiki hata robo finali. Na akifika robo finali, niko pale mabibu aniti Awilo.
Bana, jamaa anasema msimu ujao wenzake hawafiki robo finali. Yupo pale tumuite Awilo. Sina Awilo Longomba?
Mimi naitwa Awilo Suleiman.
Ah, wewe ndio jina lako Awilo. Nilidhani yule wa Kongo. Bana, Philipo Cyprian, hivi ndivyo tunavyomaliza kutoka hapa eneo la Buguruni. Watu walikuwa na hamasa kubwa sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda wacha turudi, tunawakumbusha tu. Leo ni siku ya moto, ya moto kweli kweli, mechi sita, lakini jicho lipo kule Sokoine. Young Africans atakuwa ugenini dhidi ya Mbeya City.
Asante Ally Bakari, ukiwa huko mtaani na timu zilizo katika hatari zimekushuka.
Mbeya Kwanza, Biashara, Prison, Ruvu, Mtibwa na Dodoma Jiji.
Mbeya Kwanza, Biashara, Prisons, Ruvu Shooting, Mtibwa, Dodoma Jiji. Pale katikati ya jiji kweli. Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ana 32, Mtibwa 31, Ruvu Shooting ana 28, Prisons ana 26, 25, Biashara United Mbeya Kwanza ana pointi 24.
Yaani kimahesabu Mbeya Kwanza sasa hivi anapigania kucheza playoff.
Hapo zote zina mechi ngumu za mwisho. Sababu Mbeya Kwanza anamaliza na Simba.
Yeah.
Alafu Dodoma Jiji anacheza na Azam leo.
Huku naona Zanzibar,
Biashara anamaliza na Azam.
naona Zanzibar nako
Anamaliza na Azam.
Da.
ligi kuu ya Zanzibar KMKM ana pointi 70 kama huku.
Washatoa ubingwa.
Kama huku ndo inaenda vile vile. Alafu mshindi wa pili JKU ana pointi 59, anaendana na Simba mwenye pointi 60. Mafunzo ana 57 huku Azam ana 3. Haya jamani, hiyo ikiwa ni hitimisho. Kwa hizo hizi timu zinaweza zifanye lolote linalowezekana. Timu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zinaweza zikashuka ligi kuu Tanzania bara. Kuna ratiba ile ya wanawake, muda umekwenda. Tuna Japan ya kombe la dunia,
Lakini Japani, Ufaransa na Canada.
Canada,
Canada
Yeah. Lakini pia timu yetu ya taifa ya beach soccer imepangwa kucheza na Malawi.
na Malawi.
Ambayo ikipita inacheza fainali za Afrika.
Lile kundi la
Serengeti Girls.
kombe la dunia lile lilivyotoka limenitia mawazo.
Kule hamna mwepesi kule.
Sasa wewe Filipo unataka tupangue na nani kule?
Yaani pale, yani kokote ambako tungepangwa.
Tutashinda,
Ukienda World Cup kule hauna nani chochote.
tutashinda, kuna Clara, tutashinda. Asante sana jamani,
Tunaweza tukatoboa.
katika kipindi cha Kurasa kwa siku ya leo.